Naam, kama bado hujasubscribe, nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Na leo kwa mara nyingine tena tupate darasa pia ni ukumbusho. Darasa hili nishawahi kulitoa kipindi cha nyuma, ni darasa lenye mirejesho mingi mno ambayo ishawasaidia watu wengi sana sana sana. Naomba nifuatilie mwanzo mwisho kwa wewe ambaye hujawahi kuliona darasa hili, na kama ushawahi kuliona, kwa sababu nishawahi kulitoa, basi naomba kama unataka kutumia basi tumia kama nilivyoelekeza, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba mambo yatakuwa mazuri zaidi, hususan katika masuala ya kuzuia mimba. Na sasa hivi mara nyingi tunafahamu kwamba dawa za kuzuia mimba ni hospitali tu, kuchoma sindano, madonge nini, lakini vile vile majivu hayo yana uwezo huo wa kuzuia mimba. Ni majivu ya aina yoyote ya mtu yoyote yanakuwa na nguvu hiyo au yana uwezo huo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Cha kufanya, unatakiwa majivu hayo uyachote. Ukishachota unatia kwenye kikombe, unatia na maji, unakoroga. Ukishakoroga unayaacha na yanatulia, yale majivu yanakaa chini. Sasa cha kufanya, unatakiwa kipindi unafanya yale mambo seksi, ya mapenzi unafanya muda huo, unatakiwa ndio unakunywa, na ikiwezekana unatakiwa uchote kidogo majivu kwa kidogo mengi, tia maji kidogo ya kutosha. Pale jamaa au mnapofika kileleni, basi ndio pale unakuwa unakunywa kwa wewe mwanamke. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo ya kuwa mazuri zaidi. Ujauzito hauwezi ukashika.